Authority inashikilia. Then wewe unakuja kufanya process inaitwa minting. Minting, yani unaruhusu hizi coin zako zianze kumilikiwa na watu, lakini yeyote anayemiliki hii coin yako anakuwa na guarantee kwamba akimiliki coin tano labda zina thamani ya dola 100. Ina maana coin moja ina thamani ya dola 20. You see that? Coin moja ina thamani ya dola 20. Ni kama tu unavyochukua share za kampuni, unazigawa, unasema share hii na value hii, share hii na value hii, share hii na thamani hii, share hii labda na share 500. Kila share moja ina thamani ya shilingi 1,000. Kwa hiyo hii kampuni ina thamani ya share 500 mara 1,000, 500,000 ndio thamani ya kampuni kwa sasa. Koini zako unazigawa kwenye idadi fulani na kila koini iwe na thamani fulani, lakini total value ya koini zako, total supply ilingane na ile collateral uliyoiweka kule kwenye authority, kwenye mamlaka. You see that? Hiyo inaitwa collateralized stablecoin. Alafu una minti. Kuminti maanake unaanza kuiruhusu sasa ianze kumilikiwa na watu. Yeyote anayemiliki zile coin, assurance, guarantee kwamba umiliki wake hautapungua thamani, hautaharibika, hatopoteza hela zake. Anaupata wapi? Anapata kwenye inaitwa report. Report ambazo zinakuwa published na ile authority, yale mamlaka inayoshikilia ile collateral yako lazima ivalue ile collateral kila baada ya muda, kila baada ya muda ivalue na kutoa ripoti publicly. Hizo ilikuwa ni sheria za Marekani. Sasa kwa hiyo unakuwa umetengeneza collateralized stablecoin, na collateralized stablecoin zinaweza kuwa za aina mbili, na zenyewe ukitaka kuzichunguza sana zinakuwa collateralized kwa kutumia hizi asset za kawaida, na kuna ambazo zinakuwa collateralized kwa kutumia digital asset, kwa mfano Bitcoin, kwa mfano Ethereum, kwa mfano yaani unakuwa unamiliki digital assets unazivalue labda zina thamani ya bilioni 1 hela Marekani, lakini unaruhusiwa sasa kutengeneza stablecoin ambazo zinakuwa price yao inakuwa pegged kwenye ile digital asset but kwa kutumia a value which is lesser than the total value of your collateral. Kwa sababu kumbuka zile ni digital asset zinaweza kushuka thamani anytime. Kwa hiyo wewe huwezi kutengeneza collateral ya bilioni 1 ya Marekani alafu uchukue stable coin useme hizi zitakuwa kwenye pegged price ya hiyo bilioni 1. No, inaweza ikawa labda milioni 500 kama milioni 200 kwa sababu ya kuruhusu room ya ile digital asset kushuka na kupanda, lakini zote tunaweza kwenye group moja, collateralized stablecoin. Halafu kuna value ya pili, I mean, kuna stablecoin ya pili inaitwa algorithmic stablecoin. Nishatoa na mifano, nilifundisha kwenye darasa langu lililopita. Nikasema hiyo algorithmic ni stablecoin ambayo yenyewe kwa kiasi kikubwa haitegemei collateral, haitegemei wewe kupeg price kwa kutumia asset zingine. Hapana, price yake inakuwa managed, inakuwa pegged up, inasimamishwa isipande na kushuka kwa kutumia algorithmic formula. Ngoja nirudie, hiyo inaitwa algorithmic stablecoin ambayo price value yake inakuwa pegged, inashikiliwa mahali fulani isipande wala kushuka kwa kutumia algorithmic formula. Maanake wewe unayetengeneza hiyo digital hiyo stablecoin inabidi uwe na algorithmic system, mifumo algorithms ambazo zina uwezo wa kuhandle ile price isipande wala kushuka, ibaki pale pale. Kwa hiyo inashikiliwa sio na imani inayotokana na report za collateral ulizoziweka kule. Hapana, inashikiliwa na algorithmic systems ulizoziweka. Okay? Sasa kuna majaribio kadhaa yalitokea huko nyuma kutengeneza algorithmic stablecoin. You see, my brothers and sisters, bahati mbaya sana nilitoa mifano ya mbili tatu ambazo zilifeli. Nikasema wakati Dr. Nicholas anaanzisha coin ya Pi, definitely plan yake haikuwa kutengeneza stablecoin ambayo itakuja kuwa pegged up value kwa kutumia collateral. Otherwise, kama ingekuwa ndo hivyo, atalazimika kuwa na lot of trillions, matrilioni mengi sana ya dola Assets zenye trillions, a lot of trillions, ili kuweza kupeg price ya Pi coin. Mfumo ambao Daktari Nicholas alikusudia kuutumia ni algorithmic stablecoin ambao utamanage supply and demand ya Pi ili kusustain value ya Pi iwe stable kutumia algorithmic formulas. Hiyo ndio iliyompa confidence ya kusema hii coin itakuwa ni coin ya matumizi, a utility coin, a utility coin. Sasa kwa sababu hiyo, nguvu kubwa ambayo inaweza ikasupport hiyo algorithmic system ni imani ya jamii ya watumiaji. Unawezaje kuishawishi jamii ya watumiaji kwamba hauna dhamana zinazoshikilia thamani ya coin yako, hauna collateral zinazoshikilia thamani ya coin yako, lakini yet hii coin itakuwa stable? Sasa ni nini kinaweza kushawishi watu wa trade hiyo coin, waamini kwamba thamani yake iko pale, kama huwezi ukawathibitishia kwamba kuna dhamana ya kushikilia value ya coin yako? How can you do that? It's a miracle. Unawezaje kuiaminisha jamii kwamba kweli wewe una algorithmic system ya kushikilia value ya coin yako kabla watu hawajaanza kuitrade na kuiamini? Hapo ndipo Dr. Nicholas akaamua kuja na a magic, a magic. Niliwafundisha hiki kitu ndugu zangu, nikasema alikuja na magic ya kusema hivi, inabidi kwanza nitengeneze community, nitengeneze jamii ya watumiaji ya hiyo coin. Yaani hii jamii iwe ina imani na hiyo coin, iamini value ya hiyo coin, ianze hata kuipractice value ya hiyo coin, kiasi kwamba tutakapokuja kutengeneza algorithmic system, mifumo ya kialgorithmic ya kustabilize price yake, ile price isaidiwe na ile community ambayo tayari inaamini ile value ya ile coin. Ndipo Dr. Nicholas akaanza kuraise a Pi community, na Pi community akawarushia mpira watengeneze wenyewe thamani ya coin. Kukaanza zile movement za Global Consensus Value ya Pi GCV, na Pi community ka discuss mpaka ikafikia mahali pa kusema our value, our Pi coin value itakuwa ni dola 314,159. Ile ilikuwa driven na community yenyewe. Kwa hiyo ungeweza kuitenga ile community, kama ungeweza ukaitenga isichangamane na community nyingine duniani kokote, ikabaki kwenye kamji kao au kwenye kanji kao, ikaanza kuitumia ile coin wao wenyewe, kusingekuwa na tatizo lolote lolote, kwa sababu kumbuka value ya kitu huwa inategemea na saikolojia ya watu wanaoitumia ile kitu. Kuna magari nikikutajia sasa hivi hapo unaweza ukauziwa gari moja bilioni 2 za Kitanzania, lakini kaangalie kilichotumika kutengeneza ile gari, actually hata haifiki milioni kadhaa, labda milioni 500, 600, haifiki. Kinacho drive value yake mpaka ifike bilioni 2 ni nini? It's because of perception. Perception una influence saikolojia ya watu, wana perceive hiki ni kitu cha thamani, wanakubali kwamba bei yake iwe bilioni 2. They perceive it. You see? Kwa hiyo ukiweza kuiaminisha community kwamba hii kitu thamani yake ni dola 314,159, wakaamini, wakaanza kuipractice, wakakubali kupeana viwanja, properties, magari na nini kwa kutumia ile value, already imefanikiwa. Kwani what's the problem? Sio lazima kuwe na collateral, ni imani yao. Ndiyo nguvu ya algorithmic. Algorithmic inategemea zaidi kwenye watu kuamini ulichowaambia. Watu wanaamini kwamba hii price imekuwa pegged mahali fulani na haitodondoka, haitoanguka. They just believe that, wana trade vitu vyao. Wanaanza kutrade vitu vyao because you know a currency, fedha, is just a medium of exchange. Just a medium, just a medium of exchange. Sasa daktari akasema tutatumia magic ya watu, tuanze kuwashawishi watu. Akawarushia mpira, wakajipangia wenyewe bei, wakasema coin yetu itakuwa na thamani hii. Kwa hiyo yeye sasa anaenda kutengeneza kile kinaitwa algorithmic system, mifumo ya kialgorithm ya kupeg ile price pale kwenye dola 314,000. Kwa sababu gani? Community ndio imejipangia. Kama ingewezekana ile community ikakaa kwenye kamji kamoja, kwenye kanchi kamoja bila kuwa interfered na fikra za wengine, wao walioamini GCV wangeweza kufanyiana biashara na kuitumia, wala kusingekuwa na shida yoyote. Lakini kwa sababu hii community imesambaa dunia nzima, Kwa sababu hii community ipo all over na imechangamana na wale ambao hata hawaijui hiyo GCV pia, hawaijui hata Pi. Ina maana sasa inabidi huu mradi Daktari Nicholas pamoja na community nzima wao wawe na nguvu ya kuaminisha wenzao ambao wana bidhaa, wana huduma, mnataka muinteract nao humo kwenye nchi mbalimbali, humo kwenye mataifa mbalimbali, muinteract nao, waithamini ile coin yenu kwa value ile ile. Lazima ninyi ndo mwashawishi, wewe Nicholas na mfumo wako wa algorithmic pamoja na ile community ulioitengeneza. Wao sasa ndo wa convince dunia nzima. Ndugu zangu, nadhani nimewapa picha nzuri mpaka tumefika pointi hiyo. Sasa ugomvi wa hawa rafiki zangu wa Kongo, Warundi ambao wamenilalamikia na Watanzania wengi sana waliopiga simu na kuandika text za kulalamika kwamba madam ametuchanganya, ametuconfuse na hatuelewi, sijui sasa kwanza anatulaumu kwamba hivyo. Ugomvi umetokea wapi? Ugomvi umetokea wapi? Nimewapa hiyo scenario muelewe kwamba hii value ya Pi coin ilitakiwa iwe pegged up kwenye ile dola 314,159 kwa sababu yenyewe inategemea algorithmic system, haitegemei collateral. Lakini si hivyo tu peke yake, Dr. Nicholas aliamua kutengeneza jamii inayoamini katika hiyo thamani, ili ile jamii isaidiane na system ile algorithmic formulas ziconvince dunia kwamba they can trade, wanaweza kuitrade hii coin ya Pi ikiwa na value hiyo, haitodondoka, haitoangusha. Sasa ni nini Madam Doris amekizungumza? Madam Doris amesema hivi, tulikuwa na fursa kabla ya Genius Act kupitishwa ya Marekani, tulikuwa na fursa ya sisi kuwashawishi wa Marekani, serikali ya Marekani, ili wanapopitisha Genius Act itambue kwamba stablecoin zipo, sio tu zile za collateralized, pia zipo za algorithmic. Sasa Madam Doris anatuambia tumeshindwa, na analalamika, anaturushia blame, lawama sisi pioneers, kwa sababu tumegawanyika, wengine wanaamini GCV, wengine hawaamini. Tulipoambiwa tu mobilize action zetu, tukanunue Pi, tufanye trades, tufanyeje kwa GCV, wengine walikuwa wanapinga, wengine wakawa wanasambaratisha movement badala ya kuunga mkono. Sasa Madam Doris ni kama vile karusha mikono kwamba mmeangusha, mmefanyeje, tumeshafeli, haiwezekani tena coin yetu kutambuliwa na sheria ya Marekani kwamba ni stable coin. Sasa hiyo kauli ndio imechanganya watu. Kwa hiyo wengi walionijia wanasema, Prophet, haiwezekani tena coin yetu kuwa stable coin, hatutakuwa tena na price ya stable value, stable price, haitowezekana tena. Doris katuambia hivyo, au kama vipi amechanganyikiwa. Oh my friends, nilianza kwanza kwa kumpongeza brother Mzirai na kusema Mzirai hajatu confuse. Mzirai ametoa mchango muhimu sana kwenye jamii. We need to support him. Tunahitaji kumsupport brother Mzirai, tunahitaji kusikiliza makala zake vizuri, tusiwe na mihemko wakati tunamsikiliza. That guy, that friend, that brother of mine, ninajua anachimbua vitu. Ana research, anakuja, ana present kwenye community. We need to trust him. Na tumpe anapotoa makala tuitafute, tuisikilize, tupeane kwenye magrupu yetu. Nilianza kwa kum encourage namna hiyo na kuwaomba tuendelee kufanyeje, kumwelewa vizuri, na nikasema hajapingana na mimi, alichokizungumza ndo kile nilichokifundisha mimi. Kwa hiyo hatuna sababu ya Kana kwamba watu walikuwa wanalalamikia kwamba kama tunapingana tunahubiri mambo tofauti. Hapana, we are one. Anachokizungumza Brother Mzirai ndicho ninachokizungumza na mimi. Nilianza mimi kuyafundisha hayo mambo, yeye amekuja kuyazungumza lately na ametembea mle mle kwenye yale ambayo niliyazungumza. Mtarejea makala yangu na mtagundua kwamba nilifundisha hivyo. Okay? Sasa naenda kwa Madam Doris. Madam Doris amefanya kazi kubwa sana kwenye mradi wetu wa Pi, ndugu zangu. Seriously, kama kuna mtu amefanya organization kubwa kushawishi na kuhamasisha kwenye mradi wetu wa Pi, it's our grand ambassador Madam Doris Yin. Mimi naweza kusema kwa makala ile aliyoizungumza, ingawa nilikuwa kwenye mazingira yale ya maombolezo, lakini nilisoma karibu mara 4-5 hivi, sijaona mahali ambako labda tu sehemu ni ile ya kulaumu watu, lakini niseme naye pia ni binadamu ya, naye pia ni binadamu. Sijaona sehemu ambako kweli anastahili kurushiwa lawama. Anastahili bado kuendelea kuwa encouraged, anastahili bado kuendelea kutiwa moyo kwa kazi anayoifanya. You see, my brothers and sisters. Na la pili naloweza kusema ni kwamba Madam Doris pengine ni namna tulivyomuelewa, ni namna sisi wengi tulivyomuelewa, lakini hakuwa anamaanisha kwamba haiwezekani tena Pi coin kuwa stable coin. Hakuwa anamaanisha hivyo, hakuwa anamaanisha kwamba haiwezekani tena, na hajasema haitokuwa stable coin. Pengine ni namna alivyowasilisha kwetu na namna ambavyo tumemwelewa, lakini mimi binafsi nilivyomtazama, nilivyomtafakari, kwa sababu ya ule uelewa nilionao kuhusu hizi cryptocurrencies, naona hakupingana moja kwa moja. Amewasilisha ukweli mchungu, lakini kwa namna iliyotuumiza. Niseme we need to get healed, alafu turudi kuendelea kupambana na mradi wetu. Ngojeni niwape ukweli. Ukweli uko hivi. Namba moja, mimi sijapata fursa ya kuisoma Genius Act. Niliisoma wakati ikiwa mswada, kipindi kile wakati ikiwa mswada, tena mwanzoni mwanzoni kabisa niliisoma. Kwa sababu ya mazingira niliyokuwa nayo hapa baada ya kipindi hiki, wakati wanapambana kupitisha, kupiga kura kwenye Congress, kwenye Senate, kote huko, ilivyokuja kupita na kusainiwa na Rais Donald Trump, sijapata fursa ya kuisoma. Nitatulia, nitaisoma, nitarudi kuwapeni ufafanuzi wangu na mtazamo wangu and my take kuhusu ile sheria, kwamba je, inatupinga sisi kama Pi Project kiasi gani? Kwa hiyo niseme namba moja, sijaisoma ile sheria, lakini ikiwa iko hivyo alivyozungumza Madam Doris, kama iko hivyo kwamba ile sheria haijatambua collateralized, haijatambua algorithmic stablecoin, imetambua collateralized stablecoins. Nataka niwaambieni ukweli namba mbili ni kwamba that is not the end of the game. That is not the end of the game. Hiyo haimaanishi kwamba Pi haiwezi kuwa stablecoin. Haimaanishi hivyo. And I will give you my reason. Nitakupeni sababu. Tunasema kuna stablecoin za aina mbili, collateralized na algorithmic. Sawa. Tunasema hivyo kwa nini? Tunasema hivyo kwa sababu ya sheria za Marekani. Yaani sheria za Marekani ndo zime categorize cryptocurrencies kwenye digital assets na stablecoin, ndo zime categorize stablecoin katika collateralized na algorithmic. No. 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 Mfumo wa cryptocurrency ulivyo ndio unaotengeneza hayo tunayoyazungumza. A technology behind cryptocurrency. Ile teknolojia iliyoko nyuma ya cryptocurrency ndiyo inayoleta hayo mambo ninayoyazungumza, kwamba kuna digital assets, kuna stable coins, kuna collateralized stable coin, kuna algorithmic stable coin. Ni ile teknolojia iliyoko nyuma ya cryptocurrencies. Sasa angalieni tofauti ndugu zangu. Sheria ya Marekani. Marekani ni nchi moja ambayo tunaishukuru kwa sababu imekuwa mstari wa mbele katika kuembrace cryptocurrencies. Tunaishukuru. Sasa Mtazamo wao katika kulinda raia wao na kulinda dola yao, hela yao, ile dola yao, ile fedha yao ya dola, katika sheria zao za kulinda supremacy yao, za kulinda dominance ya dola yao Marekani, wameamua kutambua mfumo mmoja au aina moja ya stablecoin. Lakini niseme, narudia tena, sijasoma, nitarudi kuisoma alafu nitarudi niwape makala yangu ya uchambuzi. Lakini kama iko hivyo kama alivyoelezea Madam Doris, manake sheria yao imeamua kutambua aina mojawapo ya stablecoin. Sasa maombi yetu ilikuwa kama ile sheria ingetambua aina zote mbili, pale pale ndio Pi ingeibukia na kuzinduliwa kwamba okay, tunajisajili Marekani kwa sababu mradi huu umeanzishwa Marekani, tunajisajili Marekani kwa kutumia sheria za Marekani ili kwamba tutambuliwe kama algorithmic stablecoin. Sasa kama sheria imekuja ikaamua kutambua aina moja ya collateralized, well, hiyo sio mwisho wa mradi wa Pi. Hiyo ni kuonyesha kwamba fursa yetu ya kutambuliwa kwenye taifa lile ili tuibukie pale, tuenee dunia nzima, pengine kwa wakati huu ule mlango hauko wazi, na hatujasema umefungwa kwa sababu bado sheria huwa inabadilishwa. Bado wabunge wanaweza kuelimishwa wakapewa muono tofauti, wakarudi kutunga sheria au kupeleka mabadiliko ya sheria, wakatambua algorithmic stablecoin. Inawezekana, lakini maana yake, kumbukeni, Pi sio ya Marekani. Pi Network sio ya Marekani. Pi Network ni ya dunia nzima. Kwa hiyo Pi Network inaweza kutambuliwa kama algorithmic stablecoin duniani kote, hata kama Marekani hawajaitambua kwenye sheria. Sio lazima iibukie Marekani, inaweza ikaibukia kwingine kokote. Nataka ulitazame hilo. Nataka ulitazame hilo. Inaweza ikatambulika popote duniani ambako imeenea na ikarudi Marekani ikiwa inatambulika. Yaani inakuja kutambulika kwingine huku alafu inarudi kwa Wamarekani waitambue kama ni stablecoin yenye thamani ya dola 314,159. Very possible. Nilitaka utazame huku kwa mtazamo wa namna hiyo. Tulichokuwa tunakitumainia ni kwamba pengine kwa kupitia sheria ya Marekani ikitungwa sheria inayotambua stablecoin za aina mbili, maana yake Pi kwa sababu iliamua kuchukua mkondo wa algorithmic itakuwa imo ndani ya zile stablecoin zilizotambuliwa. Sasa kama haijawa hivyo kwenye sheria yao, nimerudia tena, sijaisoma, nitarudi kuisoma alafu nitakuja na uchambuzi wangu hapa. Lakini kama imetokea hivyo, tafsiri yake tu ni rahisi. Huo sio mwisho wa mradi wa Pi. Bado Pi inaweza ikaibuka kwa sura ya algorithmic stablecoin kwa kutambulika duniani kote kwa sheria zingine mbalimbali za nchi mbalimbali duniani kote. Alafu ile sheria ya nchi moja ambayo haijatambua algorithmic stablecoin ikarudi bado ikatutambua wakati tunaendelea kuoperate. Nani alisema kwamba kwa Marekani kutotambua algorithmic stablecoin eti itakuwa imefunga mlango wa algorithmic? Teknolojia inajua kwamba kuna algorithmic stablecoin. Wewe sheria usipoitambua, sheria utabadilika tu. Stablecoin, teknolojia haijawahi kupinda mgongo kuinamia sheria. Sheria ndio huwa inapinda mgongo kuinamia teknolojia. Nirudie tena, mabadiliko ya teknolojia hayajawahi kupinda mgongo kuabudu sheria. Sheria na kanuni za nchi yenu zitabadilika kuifuata teknolojia. Kwa hiyo kama ninyi mmeanza kutambua aina moja, mtakuja tu baadaye kutambua aina ya pili. That's what I'm saying. Kwa hiyo wale waliokuwa wanavunjika moyo kwamba Madam Doris ametukatisha tamaa, ametuvunja moyo, ametulaumu, na waombeni ndugu zangu, do not be discouraged. Msikatishwe tamaa, msivunjike moyo. Mradi huu wa Pi Coin ni mkubwa sana. Narudia mara nyingi sana, sema this is a game changer. This is a game changer. Asivunjike mtu moyo. Well, baada ya kuyasema hayo, nataka nitoe maoni yangu kwenye mambo mawili matatu kabla sijamaliza hii voice note. Sikukusudia iwe ndefu sana. Alright? Kulingana na latest developments ndani ya mradi wetu wa Pi, kulingana na yanayojiri na yanayoendelea kwenye mradi wetu wa Pi sasa hivi, ukiangalia dashboard zetu zinavyobadilika, ukiangalia mambo ambayo Pi Core team wanafanya sasa hivi, ni nani kati yetu ambaye bado anahitaji kutiwa moyo kwamba Pi haina inakokwenda? Ni nani? Ndugu zangu, hivi Hivi wanasemaga kama hujui kusoma na picha nayo jamani huielewi. Yaani ukiangalia picha, kusoma maandishi hujui, lakini ukiangalia picha si inakusaidia kuona mwelekeo. Angalieni mambo ambayo Pi Core Team wanafanya. Angalieni mambo ambayo Pi Core Team wanafanya. Nitazungumza kidogo mawili matatu, alafu nikimaliza itakupa mwanga. Okay? Pi hawajarudi nyuma, hawajapunguza spidi, hawaja reduce speed katika kuendelea kufanya maendeleo ya mradi, ya mfumo wetu. Kila wiki unaona kuna jambo jipya linafanyika, unaona kuna strategic partnership mpya inaingiwa, unaona kuna makampuni makubwa yenye akili, yenye mitaji, yenye yaliyojiwekeza duniani kote yanazidi kuingia partnership na Pi. Wewe hiyo inakufundisha kitu gani? Nimemsikiliza kaka yangu Mzirai alitumia mfano mmoja akasema unaona hawa alikuwa anatuelezea jinsi ambavyo maendeleo ya mradi wetu wa Pi unavyoendelea, alafu akagusia kitu akasema ni sasa huyu wa Nanjilinji kijijini Nanjilinji anayesema Pi ni scam, anayesema Pi haiendi mahali, ambaye hajui chochote, kati ya yeye na wale makampuni makubwa makubwa ambayo kila siku naona yanaingia partnership na Pi, matumizi ya Pi kama utility coin. Sasa ni yupi anaweza akawa anaongea ukweli? Yaani wewe unatakiwa umwamini yupi kati ya huyu ambaye hajui chochote, kwanza hata knowledge tu yenyewe ya cryptocurrency hana, alafu anaibuka anaanza kutangazia watu kwamba Pi haina inakokwenda ni scam. Na ukija ukiangalia mashirika kama haya makubwa na mataasisi makubwa na makampuni yanapoanza kujiintegrate kwenye ecosystem ya Pi, unataka kuniambia wote wale ni wajinga? Hebu nadhani hiyo ndio ile tunasemaga kama hujui kusoma na picha itakuonyesha mwelekeo, si ndio ndugu zangu? Yaangalie hayo. Hivi majuzi, ingawa sikuweza kuja kufafanua kilichotokea, lakini ninyi nyote mmeona Pi Core Team wametuwekea new features kwenye wallet yetu. Sasa hivi unaweza ukanunua Pi kwa kutumia on ramp au off ramp. Labda hili nilifafanue kidogo. Wengine wanaona tu updates, wanafafanuliwa update kidogo kidogo, lakini hawaelewi kwa undani. Ndugu zangu, wakati Banxa ilivyokuja mara ya kwanza, mimi nilishikia bango hilo swala la Banxa, nikalielezea sana, nikalitolea elimu, nikawafafanulia maana yake nini. Na wakati ule pia ilikuwa ni kujaribu kuonyesha tofauti iliyopo kati ya Banxa na hizi centralized exchange platforms hizi. Na ukiangalia vizuri, ni kuonyesha tofauti ilipo sasa. Ukiangalia vizuri hizi exchange platforms zote unazoziona centralized hizi hazitumii mfumo wa on ramp na off ramp, ila Pi walichotuwekea kwenye wallets zetu zinatumia on ramp na off ramp. That's the difference. Ukienda OKX, ukienda Bitgate, ukienda hizo zingine zote hazitumii mfumo wa on ramp. Ngoja nikuonyeshe tofauti ili uelewe Pi walichotufanyia, ili uelewe. Ngoja nikuonyeshe tofauti. Iko hivi. Hizi exchange platforms ambazo ni masoko ya kubadilishia cryptocurrencies ni masoko makubwa sana. Okay? Pesa inayotumika kule sokoni inaitwa USDT. It's a cryptocurrency, a stable coin, USDT. Ndio fedha. Kwa hiyo wewe unapotaka kwenda huko sokoni, hilo ni soko la dunia. Unapotaka kuingia sokoni kuanza kununua coin zozote, inabidi uende na fedha mkononi inayoitwa USDT. Kwa nini? Kwa sababu ukitaka kwenda kununua kwa hela zako za madafu za Kitanzania, unampelekea OKX pesa za Kitanzania, yeye achukue hizo pesa apeleke wapi? Wewe ni Mganda, unampelekea Ugandan shillings uko OKX, azichukue azipeleke wapi? Kwa sababu hizo sio pesa, hiyo sio pesa ya dunia.
Hiyo pesa hawezi kwenda kununulia kingine kwingine, labda Brazil, wapi, United States Arabs, ataenda kununulia nini? Sorry, United Emirates Arabs. Sasa ukitaka wewe kwenda kununua na wewe ni Mtanzania au ni Msouth Africa au ni Mganda au ni Mkenya.